Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Wenye ustani sisi wanadamu, wacheche na malumbano, ni matusi na nyoyo kuungua, majara ya sopoa.
Ni mimi mtoto wa mwalimu Ken Walibora. Mtazamaji mpendwa, ni furaha na fahari yangu kwa mara nyingine kukukaribisha mpendwa mtazamaji. Unaona shule imeandikwa ilani inayosema this is an English speaking zone. Kauli kama hizo zinatisha.
Ulimi wake ulikuwa kalamu ya mwandishi stadi, wino wa kalamu yake ukiteleza kwenye madaftari na kuyaacha maandishi ya dhahabu.
Nilisema kitabu cha
Ulimwengu ukaajabia kipaji adimu cha mwana aliyezaliwa na mwalimu. Tangu hapo alipenda kujitambulisha kwa jina hilo, mtoto wa mwalimu.
Ni mimi mtoto wa mwalimu Ken Walibora.
Ken Walibora Waliaula alimpeleka na kuipeleka hadhira yake maeneo tofauti ya taifa na wakati mwingine nje ya mipaka ya taifa kupitia wahusika aliowaumba kwenye kazi zake.
Mfawidhi wa sherehe, hata waimbaji wanaimba kwa lahani tanusi.
Akayasawiri matabaka ya walalahoi na walalaheri kwa umbuji, ucheshi na uzito uliostahili. Msomaji alipoyasoma maandishi yake, akayatazama matukio yale kama filamu iliyochezwa machoni pake.
Uandishi wangu umeanza kwa tabu tabu katika Kiingereza kwanza, nikiwa katika kidato cha pili shule ya sekondari, hadithi ambayo mpaka leo sikumbuki anwani na wala sikumbuki mkondo wenyewe, ila baada ya kuiandika nilifurahi sana, kwa sababu niliandika kwa mkono ikapigwa type.
Wapo watu ambao wanaona raha sana kusoma kitabu pale.
Kama chumvi kwenye chakula na asali kwenye ulimi, Profesa Ken Walibora alifahamu kubainisha viungo hivyo katika jamii alimoishi. Alikuwa chumvi iliyochochea ukuaji wa lugha ashirafu ya Kiswahili, na wakati huo huo akawa asali pindi alipohitajika kusema, haswa kwenye ulimwengu wa Kiswahili. Alifahamu uwanja wa lugha ya Kiswahili sawa na mwindaji aliyefahamu kufuma au kulenga mshale wake bila ya kukosa shabaha. Kupitia kazi zake aliyaangazia maudhui ya ukabila, ufisadi, ndoa, mapenzi, migogoro ya jamii, siasa, umaskini pamoja na maudhui mengine mengi kwa umbuji mkubwa. Akatumia kipaji chake kuelimisha, kuburudisha na hata kuikosoa jamii. Kazi yake ya Siku Njema iliyochapishwa mwaka 1996 ikamtambulisha rasmi kwa ulimwengu.
Kitabu hicho kilipomalizika kuchapishwa na kusomwa kama kitabu cha lazima, miaka iliyofuata Kenya palitokea mabadiliko makubwa sana kuhusiana na hadhi ya Kiswahili. Wakati katiba ilipobadilishwa mwaka 2010, Wakenya kwa kauli moja walipitisha kwamba Kiswahili kiwe ni lugha rasmi na lugha ya taifa.
Aliponisikiza kwa mara ya kwanza nikisoma habari za redio kwenye shirika la KBC, aliniambia kuwa nina sauti imara. Kauli yake haikuamsha tu ilhamu yangu ya kumaliza kiu ya kusoma kazi zake, lakini pia ilinitia hamasa ya kujitahidi zaidi kwenye tasnia ya wanahabari. Mwaka 2006, matbaa ya Macmillan ikiongozwa na ndugu Mwazemba iliyasogeza karibu mahusiano yangu na profesa huyo ambaye ameacha alama ya lugha ya Kiswahili kwenye uso wa dunia. Nilikabidhiwa mswada wake wa Ndoto ya Almasi kuuhariri kwa kuzingatia maudhui, wahusika, mtiririko wa vitushi, matumizi ya lugha, ubora wa kazi yenyewe pamoja na ufaafu wa kichwa cha kazi hiyo. Kosa pekee ambalo nilikutana nalo lilikuwa ufaafu wa kichwa chenyewe. Iweje mhusika mkuu Almasi ataabike hadi mwisho wa kazi yenyewe? Nilimshauri abadilishe kichwa cha kazi hiyo, lakini alishikilia kuwa Almasi alikuwa akiwakilisha ndoto za watu wengi. Almasi alitamani sana kuwa mtangazaji. Alikuwa na kipaji, alikuwa na bidii za mchwa. Kinaya ni kuwa katika jamii inayoendekeza ufisadi na uozo, ndoto za Almasi zilibinywa na kumezwa na maovu ya jamii. Aliishia kwa mmoja wa vijana ovyo mitaani. Kichekesho ni kuwa watangazaji wengi wanaosikika kwenye redio katika kazi yenyewe hawajatosha, kwani hawana umilisi wa lugha. Wanapotangaza, msikilizaji atafahamu moja kwa moja kwamba fulani anatokea eneo fulani la taifa.
Hamjambo, mimi ni Ken Walibora. Nilikuwa nikitamani hii siku.
Hapa profesa alikuwa anaangazia ukabila, ambao umekita mizizi katika mataifa mengi yanayoendelea bila kulisahau taifa la Kenya. Almasi hakutimiza ndoto yake ya kuwa mtangazaji. Profesa aliniambia kuwa ndoto ya Almasi iliakisi ukweli mchungu wa mambo. Watu wengi huaga dunia bila kutimiza ndoto zao kwa sababu ya uozo katika jamii. Hapo nilifahamu kuwa alikuwa mtu mwenye msimamo thabiti, lakini pia msikivu. Hatimaye niliafikiana naye kuwa kichwa cha kitabu chenyewe kisalie vivyo hivyo. Mwaka 2011 marehemu pamoja na Profesa Iribe Mwangi walinijumuisha kwenye mkusanyiko wa kazi yao nyingine Sina Zaidi, mkusanyiko wa hadithi fupi kutoka kwa waandishi mbalimbali. Ama kwa hakika hadithi yangu fupi kwa jina Sauda ikawa kazi yangu ya kwanza kuchapishwa. Alinishika mkono kwenye safari ya uandishi, nami nikang'ang'ania kukutu upindo wa kanzu yake. Mtagusano na Profesa Ken umenishajisha kuchangia japo kwa kiduchu bahari hii ya elimu, riwaya za dunia tambara bovu, Makovu ya Uhai na Kengeza la Jasiri. Mwaka 2018 alinipigia simu kutoka Kitale nikiwa Ujerumani. Akiwa mwingi wa tabasamu, alinipasulia mbarika kuwa mswada wangu wa Makovu ya Uhai ulikuwa umeteuliwa miongoni mwa kazi tatu bora kati ya 116 kuwania tuzo ya fasihi ya Kiswahili barani Afrika ya Mabati Cornell. Alinitakia ushindi na kunishajisha nizame hata zaidi kwenye bahari hii ya uandishi. Pamoja na kuwa ndovu kwenye uwanja huu, Ken alikuwa sisimizi alipohitajika na kuchangia hoja na kutoa ushauri bila kubagua watu walionekana kuwa hawakuwa kufu yake katika bahari ya lugha Kiswahili.
Wapeni nafasi vijana wavitononoi vipaji vyao, msiwazuie, msione ghere. Yatakamfurahi kwamba vipaji hivi vinamilikiwa na wenzetu.
Alimpa kila mmoja sikio na nafasi bila kujali tabaka, kabila wala jinsia.
Kizito na Mlanda, jina lake jingine ni Duncan. Ilo labda hamna habari nalo. Na kamsifu sio kwa sababu ya hilo jina tu, nafikiri anaonyesha vipaji vizuri.
Katika uhai wake, Ken alivaa kofia mbili, moja ya wanahabari na nyingine ya uandishi wa vitabu. Kofia zile zilimtosha sawa sawa na kimo cha mawazo yake.
Na fahari yangu kwa mara nyingine kukukaribisha mpendwa mtazamaji.
Alibobea kwenye nyanja zote. Ni mmoja wa waandishi wachache walioogelea kwa ustadi katika fasihi ya Kiswahili kwenye tanzu zote tatu: mashairi, tamthilia na riwaya. Ugumu wa kujitosa kwenye nyanja ya utangazaji siku zote ukimchochea kuvilea vipaji.
Mimi nilipewa taarifa ya habari ya kwanza kabisa kusoma, nikaingia kwenye chumba cha kutangazia. Nilipoanza kutangaza wakanizimia kipaza sauti, maanake wanaogopa ulingo wanaogopa ushindani. Kwa hiyo ninachosema kwamba msiogope, vipaji vipo.
Profesa Ken alizaliwa tarehe 6 Januari mwaka 1965 Baraki, jimbo la Bungoma. Akaitwa Kennedy Waliaula. Baadaye walihamia Cherengani, Kitale, jimbo la Trans Nzoia. Ubwabwa ulipomtoka shingoni, alibadilisha jina lake na kujiita Walibora. Akalifupisha jina lake la ubatizo kuwa Ken. Alikuwa mwalimu na afisa urekebishaji tabia kabla ya kuwa mwanahabari katika mashirika ya utangazaji ya KBC na Nation. Aidha, alikuwa profesa wa lugha ya Kiswahili nchini Marekani na nchini Kenya. Aliandika zaidi ya vitabu 40. Tarehe 10 Aprili mwaka 2020, ulimwengu wa Kiswahili ulipoteza tunu, kito cha thamani, Profesa Ken alipogongwa na gari la uchukuzi wa abiria katika barabara ya Landhies jijini Nairobi. Asante sana kwa dhahabu ya wino wa kalamu yako ambao ulinichochea kuchakura umbuji. Mola azidi kukurehemu pema penye wema. Ninaamini kuwa malaika wanafurahia jinsi kalamu yako inavyozidi kuteleza kwa kina cha mawazo kwenye madaftari ya dhahabu kuzimu kule uliko. Mbegu hufa ardhini kabla ya kuchipuka na kuwa mmea, lakini siku zote tumaini la mkulima huwa halifi licha ya mbegu kunyong'onyea ardhini. Kwa marehemu Profesa Ken Walibora, ulilima, ukapanda na kupalilia mbegu nyingi katika uhai wako kupitia wino wako.
Na kariri tena kwamba tuwe na mioyo mikunjufu.
Japo ulituacha, kazi zako zitadumu nasi daima dawamu. Profesa Ken Walibora Waliaula.
Kwa niaba ya wote waliochangia mazungumzo haya kutoka katikati ya jiji la Nairobi, mimi ni Ken Walibora.